Nini mnasumbua Wajaluo? Kwani Wajaluo hawana haki? Baba amewin election, mumeiba. Ezekiel akienda mzuri mnamshika. Owuor akiwa prophet mnamshika. Mbona mshiki Kanyari?
Mr. Kimbikimbi, Mimi kama Kidi Songa Songa la bunge la wananchi, natoka Migori constituency, North Kanyamkago Ward, Kamgundo location.
Yes. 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 Hey. Hey. Hey.
Point namba 1, hatuwezi kuvumilia na hii serikali ya Ruto.
Hey. Hatuvumilii.
Mkate tuwezi kula.
Hatumechoka.
Sisi tuwezi kula keki.
Hatukuli.
Hati keki watu wanakula Serena. Hati watu tuwezi hata sabuni ya kuoga tunaoga na mjogoo.
Hatukuli. Tumechoka. Ui!
Tuwezi nyoa ndevu.
Halo. Tumechoka.
Bwana, enough is enough.
Ameshinda.
Lazima aende.
Alichukua Hustler Fund.
Hata askari wapate haki yao.
Ndio hiyo.
Hata tunatetea mpaka askari wapate haki yao.
Hao maaskari wapewe haki yao, kila mtu apate haki yao.
Hakuna msara. Bunge la mwananchi ndio limesaidia askari.
Sisi kama kina Kimbikimbi tunawindwa hapo kama dogi na swara. Hiyo DCI niko airport. Leo munishike tu juu sina hata future. In fact mnashika mwenda wazimu. What will you gain from catching me? Nonsense. Ya mwisho.
Sisi kama wale wa Jacaranda, eh?
Ongea mrembo.
Kama women rep wa Jacaranda, si tunataka leo tunatoka na baba na tubanduki, tuko mbele.
Raila Amolo Odinga pewe haki yake ama kunuke. Kama ni bunduki, polisi tumewapatia time ya kutosha, mumenunua. Ruto ni mwizi. Ruto ni mukora. Ruto ni mgeni.
Oya, mosi mosi bwana. Kutoka Kibera moja kwa moja mpaka pale Speedy.
State House.
Kutoka Speedy tutaroli hiyo town yote, town ni yetu.
Leo kitaeleweka, kitachemka.
Na Ruto ni mgeni hii town. Nimeona anafungua miradi yenye Uhuru Kenyatta alikuwa anafanya, anafungua. Zikiisha utafungua nini? Sisi tunataka hizo miradi zikiisha, chukua Pastor Mackenzie mfungue kanisa ingine na utunze Pastor Mackenzie mzuri, kwa sababu kuna mahali ulimesi, ndio siri imetobolewa.
Ndio hapo.
Usipomtunza mzuri Pastor Mackenzie, na we Pastor Mackenzie usikufe peke yako, toboa siri.
Toboa siri.
Kama kuna Ruto kitu alifanya, sema. Tunataka kujua Ruto alikuwa anaabudu huko ama kuna vitu alikuwa analeta. Na nasema Waislamu wote Kenya mzima, msikubali Ruto kuja kuingia kwa msikiti yenu.
Iwarambe, iwarambe.
Mumeona venye hali iko, mumeona venye Mackenzie ni rafiki ya Ruto. Number 1. Number 2, bibi ya Gachagua ni rafiki ya Mackenzie. Mliona jana alisema huyo mtu aachiliwe. Na sisi tunaambia bibi ya Gachagua, Bishop mwenye anasoma Biblia bandia, tunakuambia wewe bibi ya Rigathi Gachagua, kuwa na adabu kwa wananchi. Mackenzie ameua watu wengi na wewe unasema ati aachiliwe. Tunasema hiyo Mackenzie anyongwe. Kuna mtu ambaye ameiba kuku amefungwa miaka 7, alafu mwingine anakuja kusema Mackenzie aachiliwe. Watu wa Kilifi, mimi nawaambia, nawapea authority kama komanda wa upinzani namba 1 nchi yetu ya Kenya, kijana mdogo. Mackenzie akitoka uweni huyo mtu. Na nataka niambie maaskari wale waka hapa wote watoe uniform wakuwe raia president anapoingia, kwa sababu sisi ndio serikali na sisi ndio tunawalipa mshahara. Msifanye mchezo juu mkianza hizo mbio za kimbikimbi, tunajua kukimbia, tutakimbiana kimbikimbi.
Tutakimbiana kimbi kama swala na dogi.
Na tunaambia baba, Tuesday ni ile siku kubwa Kenya mzima na ni ile siku umepeana holiday. Kwa hivyo Ruto, pia wewe uende holiday hiyo siku ya Tuesday, kwa sababu wewe sio president, baba ndio president, wewe ni president wa Venezuela na Martha Koome.
Na mzee Kipara Chebuchata. Kwa hivyo
Haya, wewe tulia, tulia sasa, tulia sasa.
Tulia na wako nje.
Ngoja.
Ushaweka spika ndani.
Ndio huyu hapa.
Spika weka ndani kwanza, weka spika huyo ndani.
Ndio huyo hapa. Ndio huyo ako na
Weka spika ndani ya nyumba. Urage deep state.
Ndani rafuo.
Fungulia spika wewe.
Majority lazima ingie.
Fungulia spika, hiyo tutaumia hapa. Weka chama Rafuok ndani bana.
Kwani amsemi huyu ni nani?
Tusukumane tafadhali. Tusukumane. It's okay, wanafungua.
Mlango yenu inafunguliwa one year. Weka spika ndani, weka ndani.
Majority, wewe ni majority, wewe ni majority. Funga, si hatuingii. Si tutaki kuingia. Babe, si hatuingii.
Ukiona huyo umeona Uhuru.
Waingie na spika. Wetoa hii mwavuli hapa sasa, toa mwavuli. Wetoa mwavuli bana. Unaleta mvua hapa.
Upya ni mheshimiwa, wewe ndio Rafuok, lazima ingie hapo pia.
Hadi mheshimiwa.
Sawa sawa dosi. Mwingie kwanza ndo tu relax. Mwingie kwanza ndo tu relax.
Spika, spika. Ingia hapo, Kibra. Chairman. Rafuok, ndani.
Hii ndio mnaweka commotion. Mheshimiwa
Mungekuwa mungekaa kando tungesota watu pole pole tu.
Sisi tunawasaidia wa kuingia.
Unajua mkisukumana, wanafikiria mnataka kuingia nyinyi.
Hatuingii, sisi tunawasaidia.
Si hatuwezi ingia, ni hawa waheshimiwa tu.
Ndio huyu hapa, si ndio huyu hapa.
Kuna mwenye amefunga hapo ndani, sio sisi tumefunga.
Ndio nani? Ni yule chalio nini?
Piga simu, piga simu. Pigia mtu simu.
Na si wanatujua hawa. Watu wamefika wanatujua. Kwani hamjui Murathe?
Hamjui Murathe, kumbe mnataka kujua nani Kenya. Kama uko na namba, pigia mtu aelezane ifunguliwe.
Hatuna simu hapa.
Just relax you guys. Kweli eh. Hii ni power mmeweka nje.
Ya majority. Wewe ni wewe. Ya majority.
Fungulia na chairman. Ingia chairman. Chairman. Ndani, ndani. Na majority pia ndani. Majority ndani. Speaker ndani.